Mtazamaji katika runinga ya Kagali TV. Watu wengi wanashangaa runinga hii mbona inakuwa kwa kasi sana. Kagali TV ni runinga ambayo inakuwa kwa kasi Afrika Mashariki na hapa nchini Kenya. Kwanza, mwanzilishi wake anaitwa Ken Kagali, wengi humuita KK. Ni mwalimu wa Kiingereza na fasihi katika shule ya upili ya Ridore. Mwalimu huyu amepiga hatua sana. Na leo nimetembea kuu mosi, kuu pili mpaka shule ya upili ya Ridore na nimetangamana na mwalimu huyu. Sasa ewe mpenzi mtazamaji, naja kuonyesha huyu mwandishi shupavu ambaye ameandika kazi nyingi za fasihi haswa sana ushairi. Mwalimu karibu, ambaye ni mwandishi wetu.
Asante, asante, asante.
Karibu.
Asante. Asante mwalimu.
Karibu, karibu, karibu.
Asante.
Waambie watazamaji umefanya yepi na umefanya mangapi na utafanya yepi.
Na wapenzi watazamaji, jinsi ambavyo mmeweza kuelezewa na mwalimu Orlando, tangu nilipotagusana naye tumefanya mengi, japo mimi nilianza kitambo kidogo hapo mwanzo. Nimefanya kazi nyingi zikiwemo za ushairi pamoja na kazi za kuandika short stories, tunasema short stories kwa Kiingereza. Baadhi ya kazi zangu ni Twisted Waves. Siko na zote hapa leo, lakini baadhi ya kazi hizo ni kitabu hiki cha Twisted Waves kilichochapishwa na Writers Pen. Kinapatikana madukani, Nuria Stores kipo, na pia unaweza kipata kutoka kwangu ana kwa ana moja. Pia kuna hiki kitabu ambacho ni Shades of Diversity ambacho kimehaririwa na Boniface Otieno na kikatiwa sahihi na Profesa JKS Makokha.
Koha.
Pia kitabu hiki kinawajumuisha magwiji kama vile Profesa Kivutha Kibwana, na pia kuna wengi kutoka Uganda, Tanzania, South Africa, America, Israel.
Kivuta.
Kutaja tu, kipo na watu wengi ambao wamehusika hapa ndani. Kwa hivyo kazi zangu ni nyingi. Kuna kingine tulifanya kinaitwa Where the Broken Hearts Go. Pia kiko pale ndani. Peaceful Elections imeandikwa, imehaririwa na Kialo, pia kiko pale ndani. Pia vitabu vyangu vimechapishwa, baadhi ya mashairi yangu yamechapishwa kule Marekani na mhariri Rimi Drummond Brown. Anapatikana kwenye mtandao Facebook. Ukitazama pale kwenye mtandao utamkuta Rimi Drummond Brown. Pia tumefanya naye baadhi ya kazi, karibu vitabu vitano hivi. Tumefanya naye pale kwenye Facebook, tulikutana pale na tukaungana. Kazi nzuri nzuri, vitabu vizuri vizuri. Kitabu hiki kinaenda kwa shilingi 800 na hiki kitabu kinaenda kwa shilingi 650. Tafadhali nunua upate uhondo. Haya na mengine mengi utayapata katika majarida yetu ambayo tunachapisha katika magazeti ya Standard, Daily Nation, na pia kufuatilia pale kwenye YouTube kuna Kagali TV ambapo utafaidika zaidi. Asante mwalimu.
Naam, huyo bila shaka amekuwa mwandishi shupavu na mpevu ambaye anaitwa Ken Kagali. Ukimtafuta kwenye mtandao wa kijamii Facebook, YouTube, TikTok utampata na mengi utavuna. Mwalimu, huenda nambari yako ya simu 07.
07 17 90 alafu 48 alafu 65.
Naam. Naam. Aha. Sawa sawa. Umesema 07
07 17 90 ama 0 48 alafu 65.
17 90 48 65.
Naam.
Ukimpigia hata usiku wa manane atapokea. Sijui huwa halali, wanasema kwamba ukitaka kufanikiwa punguza usingizi, maana usingizi ni chanzo cha umaskini, na unafaa kuwa na akili tambuzi, usije ukawa na akili za mbuzi.
Nitaipokea. Kabisa. Naam.
Tafakari ya Babu Ken Kagali.
Asante mwalimu.